Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi wasairina ala nahajihi watabiina lahum biihsan ila yaumi ddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, muda umekwisha. Sasa leo tutamchukua bwana mwenye hafla hii katika aya tatu tu, aya ya 80 katika Nisa na aya ya 44 katika An-Nahl na ya 54 katika Nur. Basi baada ya hapo tafakuri yetu izame katika aya tatu hizi. Hizo zitaibua nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni nani? Man huwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mtume tumemfanyia madaihi, tumemsifu ghayatul wasf wal madh, lakini ma hiya manzilatuhu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza na 80, jambo ambalo si la kawaida sana pale, yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, man yuti ar-rasul faqad ataa Allah. Si jambo la kawaida. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kumtii mtume tayari kisha mtii Mwenyezi Mungu. Hebu safirisha akili yako. Kumtii mtume tu iwe tayari na Mwenyezi Mungu katiiwa. Hebu safirisha akili, utaona kama rahisi. Sasa hii inaonyesha nafasi ya huyu anayechukua nafasi ya kutiiwa kwa Mwenyezi Mungu. Akishatiiwa yeye ndiyo Mwenyezi Mungu kisha tiiwa. Waman tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha, atake panyongo hatukupeleka juu yao kuwasimamia, yani muhafidhan ala a'malihim muhasiban lahum. Kwa hiyo taa hapa ni ya mtume, na papo hapo Mwenyezi Mungu naye kishatiiwa. Lakini hili linabadilika katika 54 An-Nur. Mabadiliko haya ndio nataka kuyaeleza. Kwa nini kuna mabadiliko haya hapa? Mwenyezi Mungu anatosheka na taa ya mtume wake kwake yeye. Mwenyezi Mungu katika hii 54 An-Nur anasema qul atiu Allah wa atiu Rasul. Taa mbili zinajitokeza hapa. Kwa sababu ipi? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatofautiana kabisa na mitume wote. Mitume wengine wote waliletwa ghairu musharri'in, walipewa vitabu na sheria kamili, hamna kufanya tashrii, hawana nafasi ya kufanya sheria. Wao ni muballighin ghairu musharri'in. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pawa aliyopewa, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaileta taa mustaqil li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ili zile kulliyati za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, itakapokuja tafsili ya mtume, nafasi ya utekelezaji iwe sawa sawa na kwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema. Yani kusema kwake kuwe na nafasi ile ile, kusiteremshwe chini kwamba hapa amesema Mwenyezi Mungu na hapa amesema mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana taa ikawa ni mustaqil. Nataka hili falsafa muielewe, kwa maana ya kwamba qul atiu Allah wa atiu rasul, kwa maana kwa Mwenyezi Mungu anaposema wa aqimu sala, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini kaifa nuqimu sala? Anapokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sallu kama raaitumuni usalli, hii sallu yake Mtume ni sawa sawa na ile wa aqimu sala, ule uzito wake, kwa sababu yeye ana hii wa atiu rasul, sio namba mbili. Hii sallu kama raaitumuni usalli ni sawa sawa na ile ile wa aqimu sala. Nadhani sasa mmenielewa.
Nafasi yake ni hii Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istiklali kabisa, amepewa hurriyatu tashri' katika dini hii, kwamba maagizo yake, ufafanuzi wake, nafasi yake ni ile ile nafasi aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika nafsi yake kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Anapoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haji, akaja mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khudhu anni manasikakum. Hii khudhu anni manasikakum maana yake ni amri yenye uzito ule ule amri ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema qul atii'u Allaha wa atii'u rasul. Na ndio maana katika 44 An-Nahl aliposema wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Hii tabiyin inachukua nafasi ya uzito ule ule, ni tabiyin lakini nafasi ile ile, akibaini yeye ni sawa sawa na kwa amebaini Mwenyezi Mungu, kutokana hii taa istiklalia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopewa pamoja na Mwenyezi Mungu hapo. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Hii ndio maana ya kurudishwa taa zikawa mbili katika hii 54 An-Nur. Maajabu mengine yanayokuja, taa sasa hapa ziko mbili, qul atii'u Allah wa atii'u ar-rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum. Iwapo watu watapanyongo kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama alayhi ma hummil, hakika si vinginevyo ni juu yake yale ambayo amebebeshwa, yale makulifu. Atayaeleza mwisho wa aya Mwenyezi Mungu, madha kulifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum. La ajabu linalokuja ni hii qul atii'u Allah wa atii'u rasul, kuonyesha hizi taa hizi katika sura ya mwanzo, ili kuonyesha istiqlaliyatu at-tashri'i li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Taa hii mwisho inakuja inabanwa, inakuwa moja tena, wa in tuti'uhu wa in tuti'uhu tahtadu. Sasa ile fa innama alayhi ma humil, anasema pale wama ala rasuli illa albalaghu almubin. Hadha ma humila rasulullah bihi sallallahu alaihi wasallam wa huwa tablighu risala. Wa alaykum ma humiltum, ile wa in tuti'uhu tahtadu, nyinyi mkimtii huyu mtaongoka. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukichukua aya 80 na 544 ya 54 katika An-Nur na ukichukua 44 katika An-Nahl, utamuona Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatofautiana kabisa na mitume wote katika uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusharii, kuweka sheria na kupanga mambo yale yaliyoelezwa kwa ujumla tu katika Qur'an, kuwa yeye ana uwezo mkubwa aliopewa na Mwenyezi Mungu wa kwamba atiiwe katika hayo na wala isionekane kauli yake namba mbili, inachukua namba moja ile, kwa maana naye anatakiwa atiiwe kama tulivyoamrishwa, alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu kumtii yeye Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe anatiiwa vile vile. Qul atii'u Allah wa atii'u rasul. Taa hizi ziko mbili hapa ili kuonyesha tashrii yake ile, waanzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.